Nataka kila mtoto wa Nairobi apate mahali pa kusoma katika Nairobi County, jameni. Tunaelewana? It is not right. It is not correct. It is unconstitutional that the children of Nairobi, the children of Kenya, cannot have an opportunity to learn in the 21st century. And that is why we have made a conscious decision that in Nairobi, just like in every other part of Kenya, our children must go to school. Lazima kuwe na madarasa na tutahakikisha kwamba kuna walimu wa kutosha. Tunaelewana Ruaraka? Na hiyo ndio nimekuja hapa. Hapa chini muko na shule ya TJ Kajwang Secondary School, si ndio? Huyu muungwana anajenga madarasa 36 kupitia kwa hazina ya CDF, si namna hiyo? Na kwa sababu nimeona watu ni wengi hapa Ruaraka na nafasi ya watoto wenu kusoma iko chini, mimi pia nimesema nitawajengea madarasa 24 ingine ndio watoto wenu wapate mahali pa kusoma. Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Sikizeni, nimesema Jumatatu hii, Jumatatu inakuja, kontrakta atakuwa hapa. Mimi nitatoa milioni 50 niwajengee madarasa 24 watoto wa Ruaraka wapate mahali pa kusoma. Mnanielewa? Ruaraka hoye! Jambo la pili, huyu mheshimiwa Kajwang ameniambia kwa hiyo shule ya sekondari hapo ati walimu wa serikali ni wawili peke yake, ati wale walimu wengine wote wanaajiriwa na Board of Management. Mimi nimeamurisha Wizara ya Elimu Jumatatu walete walimu 10 wa kulipwa na serikali katika shule yenu ya TJ Kajwang hapa Ruaraka. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Nairobi tumekubaliana? Munasema tusomeshe watoto wetu wote. Sikizeni wangwana, masomo ndio inasawazisha watoto wote wa Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why it is important for every child in Kenya to have an opportunity to go to school and to learn and to have a teacher and to have a classroom where they can be taught. Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Ruaraka kwa sababu ya mambo ya usalama. Hapa bado tuko na changamoto kubwa. Wananchi wengi wanapoteza maisha yao, wananchi wengi wanapoteza mali yao, usalama, watu wananyang'anywa mali yao. Na ndio nimesema hapa drive-in nimeweka hapo, na huyu muungwana amenisaidia hapa drive-in, amejenga police station hii, na mimi nataka niwaeleze juu Ijumaa, sawa sawa, Ijumaa mimi naweka gazette notice hii police station yenu, na askari wanakuja hapa kuanzia next week, wachunge mali na maisha ya wananchi wa Ruaraka. Ruaraka hoye! Mnanisikiza? Na mimi nataka niwaambie askari, askari wakikuja hapa wasikuje kuhangaisha wananchi, wakuje walinde mali ya wananchi, wakuje walinde maisha ya wananchi. Sijui kama tunaelewana. Kazi ya askari ni kupambana na wahalifu, si ndio? Na nyinyi pia munisaidie, mkipata mtu muhalifu leteni yeye hapa kwa police station, tutamshughulikia, si ndio? Mkimleta hapa tutamshughulikia, ama namna gani? Kama mtu anawaletea kisirani, anaiba mali yenu, analete fujo, mleteni hapa kwa police station, tutamshughulikia. Sawa sawa, tunaelewana watu wa Ruaraka? Pia hapa chini tumeweka police station nyingine pale utalii, na nimesema sawa sawa, Ijumaa tunaweka gazette notice, tunaleta polisi pale kuchunga mali na maisha ya wananchi wa Ruaraka. Ndio Ruaraka hii ipatikane usalama, Nyinyi mfanye biashara, msomeshe watoto wenu, tuondoe umaskini, tujenge taifa letu la Kenya. Ruaraka tumekubaliana jameni? Ruaraka tumekubaliana? Mimi nataka niongee na vijana wa Ruaraka. Vijana muko? Vijana wa Ruaraka bwana. Vijana muko? Vijana wa Ruaraka muko? Nataka munisikize kwa makini. Vijana, nataka munisikize kwa makini. Leo nimeanzisha affordable housing hapa Nairobi. Hapa tumeanzisha nyumba 5,000. Tunahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa mko tayari? Nyinyi ni wa kujituma ama nyinyi ni watu wa kungojea? Mutajituma? Mutajituma? Musingojee. Mujifanye nini? Mujitume. Jambo la pili, mulisikia jana, sijui kama mulisikia jana, nilianzisha mradi wa Nairobi Regeneration and Engineering ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga sewer 60 kilometers, tunasafisha mji wa Nairobi, tunajenga nyumba 50,000 na tunahitaji vijana 50,000 wa kusaidia sisi kufanya kazi hiyo. Wewe kijana wa Ruaraka, mnanisikia jameni? Wewe kijana wa Ruaraka, uko na nafasi katika ile program ya Climate Works, uko na nafasi katika program yetu ya affordable housing. Usingojee, ujitume, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao hawana ajira wanapata ajira, ndio tuweze ama waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Vijana wa Ruaraka, mmenisikia? Kuanzia April tarehe 1 tunaajiri vijana wengine 20,000 ambao wataungana na Climate Works. Nyinyi vijana wa hapa Ruaraka mko tayari ama mko tayari? Nyinyi ni wa kujituma ama nyinyi ni watu wa kungojea? Mutajituma? Mutajituma? Hebu nione vijana wa Ruaraka ambao wanasema watajituma. Basi ya mwisho, watu wa Ruaraka, ya mwisho, mimi nimekuja hapa kuongea na nyinyi. Hii Kenya ukabila imetusumbua, chuki imetusumbua, migawanyiko imetusumbua, mambo ya ubaguzi imetusumbua, na ndio tukaketi chini na baba, nikamweleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba hii Kenya inahitaji dawa, na tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuunganishe Kenya iwe moja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya, tupange uchumi, nafasi za kazi zipatikane, tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha. Watu wa Ruaraka, mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, munakubali tuungane ama munataka tuendelee kutengana? Munasema tuungane? Munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutaungana, tutaungana. Basi.